Jamani, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kina mama, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Nianze kwa kuwapongeza sana kwa siku hii yenu ya kimataifa, na niwapongeze uongozi mzima wa mkurugenzi na jiji kwa kuwaunganisha wanawake wa kina mama wa jiji la Mbeya katika kuadhimisha siku hii ya kimataifa ya mwanamke duniani. Kwa nafasi hiyo niwape hongera sana na pia niwashukuru kwa maandalizi mazuri. Jambo la pili, niwashukuru kina mama wa Mbeya. Mimi kwa Mbeya sasa ninakaribia miezi miwili. Nimekaribishwa na wengi, lakini kundi la kina mama niwashukuru kwa nafasi ya pekee kwa kuwa mmesababisha nimekuja Mbeya salama, mmenipokea salama na mpaka sasa naishi vizuri mpaka napata fursa ya kuja kuongea na ninyi. Kwa hiyo kundi hili nawashukuru kwa kipekee na naomba muendelee na moyo huo huo. La tatu, katika shughuli yenu hii, moja ya fursa nilizopata ni kutembelea mabanda ya wajasiriamali na kuona shughuli zenu. Nitumie fursa hii kuwapongeza kina mama kwa juhudi mbalimbali mnazozifanya kujiinua kiuchumi, na niwaombe jiji la Mbeya, kwa mkurugenzi yuko hapa, lifanye jitihada za makusudi kuhakikisha kina mama hawa ambao wameshajiinua wanaongezewa mitaji, na wale ambao bado basi tuhakikishe zinafanyika juhudi mbalimbali kuhakikisha jiji la Mbeya wanawake wanaongoza kiuchumi. Kwa maana tunaamini moja ya wanufaika wa 10% za mikopo ya jiji na halmashauri ni wanawake. Na pia tunapongeza juhudi alizofanya mbunge wetu na Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Tulia Ackson, kuhakikisha kina mama wanawezeshwa kiuchumi. Na hili sisi kina baba, nyinyi mnapokuwa imara kiuchumi kule nyumbani, sisi kina baba tunakuwa tumetulia na tunafanya majukumu yetu vizuri kabisa na familia zinaendelea kukua. Kwa hiyo niwaombe mkurugenzi wa jiji na mamlaka zote za serikali ambazo ziko chini ya wilaya hii, ofisi yangu ikiwa ni mojawapo, tutahakikisha tunawasaidia, tunawasapoti kila mnachohitaji ili uchumi wenu uweze kuimarika kwa manufaa ya familia nzima. Pamoja na kwamba leo mmependeza sana, na wakina mama wa Mbeya ni watu smart, wana akili sana, wakarimu. Tunaamini kina mama mna jambo lenu mwaka 2025. Uongo kweli?
Asante. Kweli.
Na jambo hilo la mwaka 2025 ambalo litaanza mwaka 2024 na serikali za mitaa, basi niwaombe sisi kina baba tuko nyuma yenu kuwa support na kuhakikisha lengo lenu hilo linafikiwa bila vikwazo. Tunakwenda mwaka 2024 na 25 ni mwaka wa uchaguzi. Niwaombe kina mama wa Mbeya, tumejikita vizuri kwenye ujasiriamali, twendeni tukashiriki uchaguzi kwa kugombea. Shirikini nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia serikali ya mtaa, ubunge, maana urais tayari kuna mama pale. Tumeelewana kina mama wa Mbeya?
Ndio.
Tumieni hiyo fursa vizuri. Na si taasisi za serikali zilizopo Mbeya tutawasupport kwa namna moja ama nyingine. Niwaombeni sasa kina mama wa Mbeya, kama ambavyo tunahakikisha nyumbani kwetu na sisi wenyewe ni wasafi, twendeni tukashirikiane kuhakikisha jiji letu linakuwa safi. Twendeni tukahamasishe usafi katika ngazi ya familia, katika ngazi za majirani zetu, tuhakikishe jiji letu linakuwa safi. Tutumie siku hii kuhakikisha jiji la Mbeya nasi katika mashindano ya mwakani nasi tuwe kwenye nafasi bora kama majiji mengine. Usafi kiwe kipaumbele chetu, twendeni tukahimizane kama ambavyo sisi wenyewe tunaonekana tulivyo smart. Kina mama oye! Mbeya oye! Kama tunavyosherehekea siku yetu hii kwa kasi, basi twende tukahakikishe hakuna unyanyasaji wowote wa kijinsia, unyanyasaji wa watoto katika familia zetu. Mila na desturi zinazokandamiza mwanamke na mtoto wa kike na mtoto mdogo, tuhakikishe sisi kina mama tunakuwa champion wa kutoa taarifa hizo na kuzikemea. Kina mama ndiyo nguzo ya msingi katika familia. Maadili yanaanza na familia. Maadili yanaanza na mama. Baba yupo na ana majukumu yake, lakini mama ndiyo yuko muda wote karibu na watoto. Wote tunahimizana wote, baba na mama, tushiriki katika malezi, lakini ni ukweli kwamba mama muda mwingi anakuwa na watoto kuliko kina baba.
Hivyo niwaombe kina mama wa Mbeya, twendeni tukasimamie maadili ya watoto wetu, maadili ya vijana wetu. Changamoto za madawa ya kulevya, matumizi yake yote tunayagundua katika family level. Twendeni tukawe wakali, twendeni tukapaze sauti. Hapa karibuni tumeona mmomonyoko wa maadili unavyoitamani jamii yetu. Sasa sisi tukikaa kimya, ninyi kina mama mkinyamaza, hili tatizo litazidi kukua na tutaona jamii yetu inaendelea kumomonyoka kila siku. Niwaombe kina mama katika kusherehekea siku yenu hii, nendeni mkatilie mkazo jambo hili. Waibueni watoto, ibueni taarifa hizo, zileteni kwenye mamlaka husika, kemeeni katika ngazi ya familia. Kina mama hoye, tumeelewana la maadili. Jingine, tuna changamoto ya mazingira, na mazingira haya yanapomomonyoka, vyanzo vya maji vikavamiwa, kina mama ndio wa kwanza kuteseka na ndoo za maji. Mheshimiwa Rais ametuletea mradi mkubwa wa maji bilioni 119, mradi wa Mto Kiwira unakuja Mbeya jiji. Lakini tusipotunza mazingira ya vyanzo vile, bado fedha hizi, mafanikio ya mradi ule hayatawafikia kwa kiwango tunachotaka. Kina mama wa Mbeya, kama mlivyo mifano kwenye mambo mengi, naombeni kwenye hili nalo muiunge mkono serikali, twende tukasimamie vyanzo vya maji, tutunze mazingira yetu. Kina mama oye!
Hoye!
Leo ni siku yenu, ni siku ya kuserebuka, na sijaja hapa kuwajaza mambo mengi, nimekuja kuserebuka na ninyi, maana mimi kama wengine ni mtoto wa kina mama. Nami naungana na wanawake wote duniani, hasa wa jiji la Mbeya, kuwapongeza kina mama kwa namna wanavyotulea, maana mnalea watoto lakini pia mnalea kina baba. Uongo kweli?
Kweli!
Hivyo niwaombe wema huo katika familia mwende mkauendeleze. Leeni watoto wenu katika maadili, tunzeni jiji lenu, na mwisho tuwe na mahali salama pa kufanya shughuli zetu.